Moja kati ya story ambayo ilienda viral kwa siku ya jana ni ile ambayo ilikuwa ikimuhusu msanii wa muziki kutokea Lagos, Nigeria, Kizz Daniel, mara baada ya kuripotiwa kushindwa kuhudhuria kwa wakati katika tamasha lake ambalo alitakiwa alifanye Paris nchini Ufaransa. Na kwa mujibu wa taarifa mbalimbali ambazo zilikuwa zikitolewa na vyombo vya habari, zilikuwa zimetaja kwamba sababu kubwa ambayo ilisababisha yeye kutokujitokeza au kutokufanyika kwa tamasha hilo ni kutokana na Kizz Daniel kuchelewa kufika katika eneo la tukio. Alikuwa anatakiwa afike hapo kuanzia saa 12 na tamasha liishe saa 5 usiku. Badala yake yeye pia alifika saa 5 na dakika 20, kitu ambacho ni tofauti kabisa na makubaliano na vile ambavyo ilikuwepo, hali ambayo ilisababisha vurugu za mashabiki na kuleta fujo mpaka polisi pia kuamua kuingilia kati kutokana na kile ambacho kilikuwa kikiendelea katika eneo husika. Sasa taarifa mpya kutoka kwa Kizz Daniel mara baada ya kuona ile taarifa ambayo ilikuwa imeripotiwa na vyombo mbalimbali vya habari, ni akaamua kutoa taarifa yake pia ambayo alikuwa ameiposti kupitia kwenye sehemu ya Insta story, kwa maana kwamba kama kuvunja ukimya na kujibu madai ya kuchelewa kwa show yake hadi kupelekea vurugu pia kwa upande wa mashabiki. Sasa kupitia kwenye Insta story, Kizz Daniel aliandika, alisema kwamba first, this wasn't my fault, whatever clips you all are seeing is a beef between the tour agent Olamide Baron and the show promoter. I was paid to come perform in Paris by Olamide Baron. In full, he sold the show to another promoter. And according to him, the promoter breached his contract by not paying him his balance. I'll be posting the notice of breach of contract. Akiwa anamaanisha kwamba nililipwa kuja kutumbuiza Paris na Olamide Baron kikamilifu kabisa. Yeye akauza show kwa promoter mwingine, na kwa mujibu wake promoter huyo alivunja mkataba wa kuto kumlipa pesa zake, huku akisema kwamba nitaposti na mkataba huo ambao ulikuwa umevunjwa. Binafsi nilikuwa tayari tangu saa 12 kamili asubuhi kwa ajili ya ndege ya saa 6 na dakika 25 mchana. Nilikuwa na kakaangu Adesop hotelini, lakini tulicheleweshwa na ndege ya Olamide Baron. Aliweza kulipwa pesa zake kwanza, ili aweze kulipwa pesa zake kwanza, jambo ambalo sikuwa nafahamu kabisa. Hata hivyo alimaliza masuala yake na promoter, lakini hatukuweza kuwahi ndege, na ndege iliyofuata ilitoka saa 11 na dakika 25 jioni. Hivyo tulichelewa Paris kwa sababu ya matatizo ya promoters wawili. So hiyo ndio taarifa ambayo imetolewa na Kizz Daniel kutokana na kile ambacho kilikuwa kimeripotiwa na vyombo mbalimbali vya habari kwamba yeye sio sababu, sababu ni promoter ambaye alimlipa kwa ajili ya kwenda kufanya ile show. Kwa hiyo kutokana na namna ambavyo mambo alikuwa anaenda, kulikuwa na contradiction, akawa anasubiri kwanza promoters wenyewe wamalizane wenyewe kwa wenyewe, ndipo na yeye apewe taarifa ya kwenda. Hivyo yeye ni kwamba hana shida yoyote. Utakumbuka hii ni mwendelezo tu, kuna namna ambavyo negativity zimeendelea kwa upande wa Kizz Daniel, watu wakimtuhumu kwamba kuto kujitokeza kwenye show, na ni moja kati ya kitu pia ambacho kimekuwepo kwake. Na utakumbuka pia tulizungumza hapa kwamba Tanzania ilijitokeza pia changamoto, na sababu ambayo ilisababisha yeye kuto kutokea kwenye show ni kwa sababu alidai kwamba ndege ambayo alipanda ilimwaulisha kwenda kwenye ndege nyingine, hivyo akasahau begi lake la nguo. Kwa hiyo akawa hana nguo za kupanda kwenye hiyo show, lakini kashafika nchini. Kwa hiyo ikawa ni moja kati ya changamoto kubwa sana. Haya, tunasubiri tuweze kuona mwisho wake utakuwa ni upi. Unaweza ukatuandikia comment yako pia kupitia sehemu ya comment ambayo ni chini hapo at Dodoma TV. Subscribe pia ili uweze kupata story, uweze kupata notification kila story ambapo inakuwa nawekwa. Peace.